Shalom, shalom, shalom wapendwa wa Mungu. Nimekuja pia kwenu kwa message hii. Wow, merci beaucoup Apôtre John Power. Ninapenda niueleze, niko nataka kuongea kidogo kuhusu habari ya jina ama neno nimesemwa malaya. Malaya, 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 malhaya, malaya. Neno malaya ni neno ambalo limeundwa na maneno mawili ambayo iko katika lugha mbalimbali. Leo niko napenda nifunulie watu na watu wapate kujua. Nipende kujua kwanza malaya ni nani? Malaya ni mtu eko bachelor de ana ni mtu ambaye ana chaguzi ya mme wote ule, anaweza kuwa mwanamke aidha mwanaume. Na hao watu pia walipowagundua walionekana kama ni watu wa hatari sana maishani mwao, na huko wakaitwa kwa jina la malaya. Malo iko katika lugha ya Kifaransa inasema inaweza sema mauvais au kwenye lugha ya Kifaransa tena tafsiri nyingine imesema mauvais, mal ou bien mauvais. Ni neno moja linafatana pale. Katika lugha ya Kiswahili tunaita mbaya. Unaona na aya ma laya. Katika hili lugha ilikuwa ni lugha mbili, lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Lingala ya watu wa Kongo. Mal aye. Aye katika lugha ya Lingala ya watu wa Kongo, aye maana yake anakuya. Sasa tukichanga ile lugha mbili imesema mal aye, inaitwa malaya. Malaya kwa pronunciation ile malaya, mal aye manake mubaya anakuya. C'est pourquoi kila malaya akifika kwa nyumba ya mtu, kitu ya kwanza inaanzaka ku désespérer ba famille ama couple. Juu mission yake ni kuja akiwa mwanaume ana lazima kuiba mke wa watu, akiwa mwanamke anapenda kuiba pia mume wa mtu. Mal aye hata bunyumba ilikuwa na furaha. Mal aye, yani malaya akikuya anakuja kanja kuiba roho za mtu mmoja ama kuiba mtu kumwondoa katika mapenzi na kumpeleka katika njia isiyofaa. Huyu wanamuita mal aye. Merci beaucoup, merci. Nilipenda nikupatie tafsiri hii. Ukipenda kunifuata vizuri nitafute kwenye YouTube utakuwa umenipata pale. Ni wako Daddy John Power. Mal aye maana ni mtu mbaya sana. Mtu mbaya amekuja, donc akikuja kwako anakuja ndio kuharibisha ama kuvunja bunyumba. Hata bunyumba ilikuwa na furaha, bunyumba ilikuwa na amani, yeye anakuja kutaka kuvunja. Merci beaucoup, ninakutakia asubuhi njema utakaponisikia hii. Itakuwa vizuri zaidi.